Thing which I want to tell you,
Acha kutafakari tatizo lako lina ukubwa kiasi gani.
stop meditating how big your problem is.
Anza kutafakari imani yako ina ukubwa kiasi gani.
Begin to meditate how your bigger is your faith.
Usipime ukubwa wa tatizo.
Do not measure the bigness of your problem.
Hicho kipimo Yesu hana.
The measure Jesus doesn't have has no that time.
Hana muda huo, wala hakina kazi.
It has no work.
Pima ukubwa wa imani.
Measure the bigness of your faith.
Hicho kipimo Yesu anacho.
The measure Jesus has.
Yesu yuko hapa, hapimi ukubwa wa tatizo lako, hapimi ukubwa wa ugonjwa wako, hapimi ukubwa wa tatizo lako, anapima ukubwa wa imani yako.
Jesus is here. It doesn't measure the size of your problem. It doesn't measure the size of your disease. It doesn't measure the greatness of your problem. It's measuring the size of your faith.
Utamkuta Yesu anachosema, imani yako ni kubwa, nenda umepona.
You'll find Jesus saying, your faith is very big, go, you're healed.
Hutamkuta Yesu anasema ugonjwa wako ni mkubwa sana, leo hatutaweza, subiri kesho.
You won't find Jesus saying, your problem is very big. Today we cannot wait for tomorrow.
Hana muda huo.
He has not that time.
Yesu utamkuta anasema imani yako ni kubwa, enenda zako umepona.
You'll find Jesus saying, your faith is great. Go, you're healed.
Pokea sawasawa na imani yako.
Receive according to your faith.
Pokea sawasawa na imani yako.
Receive according to your faith.
Pima ukubwa wa imani yako.
Begin to measure the greatness of your faith.
Kama ni ndogo iongeze.
If it's little, increase it.
Sikia neno la Mungu, ongeza imani.
Listen to the word of God and increase your faith.
Yesu Kristo,
Jesus Christ, there is nothing which will make him
hakuna jambo litamfanya afikirie mara mbili.
to think twice.
Hapa kuna Petro anafika kwa Yesu, anamwambia watu hawa wana njaa na hii tatizo ni kubwa.
Here there is Peter, is reaching to Jesus. And he told Jesus, these people are hungry and this problem is very big.
Yesu, tupate wapi chakula?
Jesus, where will we get food?
Yesu anasema wapeni ninyi chakula.
And Jesus is saying, you have to give them food.
Petro anasema hakuna chakula cha kutosha, samaki wawili na mikate mitano.
And Peter is saying, there is no enough food. Only two fishes and three breads.
Yesu anasema,
Jesus is saying, bring it to me.
leteni kwangu. Wanainua juu,
And they are lifting it up.
Yesu anaomba, anashukuru tu, chakula kinaliwa na watu wote.
Jesus was praying. He's just thanking. And the food was eaten by all people.
Na Yesu anasema muwe na imani.
And Jesus is saying, have faith.
Moyo wako binadamu
Is your heart human being, which have the work to measure?
wenye kazi ya kupima. Moyo ndio unapima.
The heart is what measures.
Moyo ndio unapima kwamba hili tatizo labda ukubwa wake uko hivi.
Heart is what measures. That this problem, maybe his size is like this.
Na moyo huo huo ndio unaopima imani yako.
And the same heart is what measures your faith.
Imani yako iko kiwango gani?
How standard is your faith?
Ndani ya moyo huo huo lazima ufute kipimo cha tatizo.
In your heart, you must delete the size of problem.
Lazima ulete kipimo cha imani.
You must bring the size of the faith.
Na imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
And faith comes by hearing. And hearing comes by the word of Christ.